Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 19 mwezi wa 5 2018, ikiwa Ramadhani 3 ya 2018. Basi gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Simba kupewa ndoo yao leo. Leo Jumamosi watakapokabidhiwa kombe lao na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na habari nyingine katika gazeti nasema serikali yashusha rungu uchaguzi mkuu Yanga. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kishindo cha Simba leo, nchi kusimama, JPM akiwakabidhi ndoo VPL uwanja wa Taifa da. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yalia figisu kwa Salamba. Habari kamili katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na Wambura aibukia kortini tena. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Belle9 asema maisha yangu baada ya kuoa ni tofauti. Habari kamili katika ukurasa wa 21, ni katika habari zile za burudani. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema wanaume kupewa mwali wao leo, kupewa mwali leo taifa, JPM anaogesha sherehe. Na habari nyingine nasema Mkongo aanza na ngoma, Chirwa Buswita majanga. Majanga gani hayo? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti Jumamosi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Wakati leo Simba wakipewa kombe lao na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale uwanja wa Taifa. Hivyo watu wamesisitizwa kwamba wasogee kwa wingi kabisa kwa ujazo ule uwanja kabisa, kwa sababu ni kama vile ni mara ya kwanza kabisa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingia katika uwanja huo kwenda kushuhudia mchezo wa mpira. Basi ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema umesikia, Chelsea analala leo uwanjani Wembley. Na habari nyingine nasema tetesi za mastaa juu, Liverpool yaongoza mbio kumnasa Buffon. Basi hiyo ndio gazeti la Mwanaspoti ikiwa na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine, gazeti Championi Jumamosi ya leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kumfanyia surprise JPM. Simba kumfanyia surprise JPM. Surprise gani hiyo? Basi ndio gazeti lako hili la Championi Jumamosi. Okwi asisitiza itakuwa ya aina yake taifa. Simba kukabidhiwa kombe la kipekee. Na Bangira anasema kisa Simba Sports Club, Yanga ya star wawili, Barcelona imelipwa shilingi bilioni 19 Afrika Kusini. Na habari nyingine katika gazeti nasema basi hiyo ndio habari kubwa ambayo inayotawala gazeti hili katika ukurasa wa kombe la FA leo ni Chelsea na Man United. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Championi unapambwa na habari kubwa inayosema Chelsea Man U versus Chelsea, kazi ipo. Mourinho afungukia bifu lake na Conte. Na habari nyingine nasema Lacazette Masho watoswa Ufaransa. Guardiola kubaki City hadi mwaka 2021. Basi hilo ndio gazeti la Championi likiwa limeongozwa na habari kubwa hizo. Na gazeti tukihitimisha na gazeti la Uhuru ukweli daima lenyewe linasema Simba raha tupu leo, JPM kunogesha sherehe, Okwi kuendeleza ubabe. Kumbuka kuwa Okwi ni mfalme wa uwanja wa Taifa pale, kila anapo tu uwanja wa Taifa mara nyingi hutupia hata magoli yake mengi. Ameweza kufungia katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam takriban magoli 18 na magoli mawili tu ndio amefunga katika viwanja vya nje ya Dar es Salaam. Makonda ataka ushindi. Na habari nyingine anasema Yanga kujaribu tena leo. Kujaribu kitu gani? Ni katika ile michezo ya ligi kuu Tanzania bara atakapopambana na Mwadui katika uwanja wa CCM Kambarage mkoani Shinyanga. Man United versus Chelsea, kazi ipo leo. Hiyo ni fainali ya kombe la FA huko Uingereza. Man United yaipiga bao Man City kwa mkwanja. Basi hilo ndio gazeti la Uhuru kweli daima likiwa linahitimisha kurasa za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi ya tarehe 19 mwezi wa 5 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, magazeti kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha kabisa unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata. Asante sana na Jumamosi njema.